William Ruto, one term is accelerating at the rate of 2000 kilometers per hour. Utafukuzwa State House mbio kushinda rais yeyote mwenye amefukuzwa, kushinda ile ya Moi. Na hiyo nimeshinda nikiwaambia mara si moja. Matiang'i has a plan. Matiang'i has agenda. Matiang'i is focused, is very objective. You thought I was joking. Wiki haijaisha, Matiang'i was with James Orengo. Matiang'i was with Caroli Omondi. Matiang'i was with Babu Owino. Leo hii ninajua ulikuwa na ile mipango eti ucheze viongozi wetu kutoka jamii ya Mkisii, upange Maraga hapa, usukume hiyo agenda pande hiyo, na ukijua Matiang'i anasimama kiti cha urais. Maraga is reasonable. Maraga is composed. Maraga is structured. Maraga loves Kenya than individuals. Maraga actually wishes for Kenya all the best. Prosperity kwa nchi yake. Is a patriot. That's why today you are seeing breaking news. Matiang'i amepatana ama Maraga amepatana na Matiang'i. Wamekutana. Sasa ile hesabu mlikuwa mnapiga pale eti Maraga akisimama, Matiang'i asimame, najua watasambaratisha kura. Let me tell you, the unity that is coming hapa mbele is not because people have problem with the Kalenjin community. No. It's not because of resources, nani amelipwa pesa gani wapi. Hakuna hiyo. The unity that is coming is because you have failed the country. It's only a few people will tell you that truth. Umeangusha taifa, umeangusha Gen Zs, umeangusha wakulima, umeangusha walimu, umeangusha professionals, umeangusha mawakili. Zaidi ya hayo yote, umeangusha kanisa la Mungu lenye ulisimama kukampeni, platform ya masinagogi na pulpits kutafuta kura. Ile group ingine umeumiza zaidi Ruto ni hustlers. Boda boda, jua kali sector na mama mboga. Ile kura inaenda kupigwa hapa mbele is a protest vote against Ruto, not Kalenjin community. Unajua watu ni wachache Ruto watakuambia ukweli. Let Kenyans share this clip, iende, iende, iende everywhere, because reality ni hapa mbele utaona unity inakuja. Hata Gachagua, Kalonzo wote watakuja wakae pamoja na Matiang'i wakubaliana. There must be a contest of Ruto versus Matiang'i or Matiang'i versus Ruto. That's where this discussion is narrowing to. Na mnafikiria mimi ninaongea kitu yenye sielewi? I talk to all these leaders. And let me tell you Kenyans one thing. If you fail this opportunity, if you not make this happen, mtaingia kwa shida miaka inakuja mingi sana. Na you regret very fast. Mliita Matiang'i, Matiang'i akatii. Izia. Hiyo ndio ilikuwa akili timamu kila Mkenya alikuwa nayo. Sasa hivi venye ako hapa, kama si yeye, mimi siwadanganyi, mimi nawaambia, mnajua Nduruchi anasemanga ukweli. Kama si Matiang'i, Ruto atarudi mamlakani. Mimi siwafichi, siwadanganyi. So we must make sacrifices to reform, to change this nation once and for all. So na nisiongee hivyo mtu aanze kunichache, Nduruche sijui nini. For the sake of our country, for the future of our children, children to come, for the sake of mama mboga, vijana ya bodaboda, professionals, the church, lazima muangalie mtu mwenye ako timamu, amejipanga, anapenda nchi yake na akona the future of this country. His programs, his agendas, his ideas, they resonate well with the country Kenya. Nimewaambia Nduruche na msikuje kusema sikuwaambia. Mimi msema kweli, Ruto anaenda nyumbani at a speed of 200 kilometers per hour.